Na huyu mama alikuwa ameweka shilingi 100 hapa. Wamama, wamama. Sisi tuko tunalia pesa ya nini? Pesa ya mbegu na mbolea na mtu ameweka shilingi 100 nyuma ya simu. Ai, wamama kweli. Yaani they are very unique human being. Naweza kuwa hauna kitu kwa nyumba, hamuna kitu na kumbe yako na kitu. Hey. Hello. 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 Network ya Nairobi ndio inasumbua mani. Hello brothers. Hello. Brothers, habari ya Nairobi kijana yangu. Hey. Watu wazima pale Kawangware. Asante, asante. Hata sisi huku Kitale tuko wazima. Wache nizungumze haraka, credit ndio itaisha haraka. Sasa niko natumia simu ya mama yako. Basi sasa brothers, tulikuwa tunaomba kama wazazi huku nyumbani kwa sababu tunaona mvua imenyunyisa nyunyisa sasa. Tulikuwa tunaomba mwaka hii utusaidie tujiandae mapema, tukue na pembejeo mapema. Sasa ndio tulikuwa tumediscuss na mama yako, tunaomba utujaribie hata tupate hata mbolea ile ya 50 kg na mbegu. Raundi hii tusikuwe wa mwisho kwa kijiji kama watu wengine majirani. Naona wako wanajipanga kama ule nini kijana ya mwalimu ule mwanajeshi, naona ametuma bwana, ametuma mbolea nini kwa pick up. Ingawaje mbolea iko juu lakini ni vizuri, unajua sisi ni vizuri tupande mapema. So, unajua mahindi inasaidianga watu hapa sana nyumbani. Utajaribu. Haki kweli, jaribu kijana yangu, jaribu. Unajua hata sijakuwa na credit ndio nikachukua tu simu ya mama nikupigie. Simu yangu hiyo ilileta shida kidogo, ile ulikuwa umenitumia hiyo ya touch hiyo inakaa sasa iko na maji ndani, nikifinya hivi inakuwa sasa inatoa maji kwa screen. Sasa pia utaniangalilia mambo ya simu, lakini sasa anza na kitu kwanza ni emergency tu, ni mbolea tu na mbegu. Ya kumwagia si Mungu mwenyewe ataleta. Hata Biblia inasema usijishughulishe na mambo ya kesho. Yes. Asante sana Protas, wewe ukitushughulikia hiyo mbolea na mbegu. Ama sijui, unajua nyinyi mmekaa Nairobi huko. Hakuna kampuni Nairobi huko hata inaweza kuwa inasaidia tu wakulima kuwapatia hata mbegu kiasi fulani hata na mbolea kuanzia tu. Alafu sisi wenyewe kama wakulima tutajishughulisha na mambo ya nini. Wakati ikifika ya kumwagia mbolea tutakuwa angalau tume nini. Fanya fanya vibarua vibarua kwa shamba za watu wengine kupalia palia, tutapatako ya kumwagia. Itakuwa vizuri Protas, ukipata kampuni wewe wa direct. Wa direct tu mpaka tu kwetu tu kisiri tu. Watuletee mbolea na watuletee mbegu. Si hapo itakuwa umefanya mzuri kama kijana mkubwa. Unajua saa zingine kama kuna option nyingine si vizuri ati kujifungia, kujilimit. Kama kuna watu wanasaidia kampuni zinasaidia kupea watu mbolea na mbegu msimu huu ambao tunategea pembejeo ya kupanda, na vile mbolea imepanda iko juu, ni vizuri watusaidie. Basi asante. Otherwise mtoto wako anaendelea vizuri. Nilikuwa naona alikuwa na homa homa kidogo, lakini nikaona mama yako akamshughulikia, lakini si mbaya. Utaangalilie pengine tu sweta ya baridi, jacket. Sweta ya baridi ndio naona kidogo inamsumbua. Asante, asante kijana yangu. Mungu ambariki. Salimia wale vijana wa Kawangware, siku hiyo nilikuja wakanifurahia sana hapo kwako hapo. Basi asante. Haya, Mungu ambariki. Haya. Unajua sasa kama anaweza kusaidia hata tupate kampuni ile ina nini. Na sasa hii tena nimetoa imekataa kujifunga, si atajua nimetoa pesa yake. Ama itakuwaje? Kijana akituma nitamrefund. Hii nguo haina mfuko. Iko kambuti huko ndani. Unajua saa hii usipojipanga, hawa mama wanaweza kukupanga.